Hiki ni kituo kikuu cha mabasi cha Berlin, Berlin Central Bus Station, na hii ni Inspire Africans Ahead. Tukijenga vitu vyetu vizuri huko Tanzania kama stendi ya Magufuli, stendi ya Nyegezi, Nyamahongolo, Dodoma, Morogoro, huwa tunasema stendi ziko kama Ulaya. Basi tuende kwa undani zaidi tuone kama je, vitu vyetu vya Tanzania viko sawa na vya Ulaya. Twende pamoja. Ukikiangalia kituo kiko simple sana, kiko kama vile unaweza kusema kama ni kituo cha daladala cha Mwenge, lakini ukiingia kwa undani zaidi utaona utofauti mkubwa uliopo kwamba hapa kuna teknolojia, hapa hakuna wapiga debe, hapa hakuna wamachinga, pako kimya sana na pana utaratibu. Kitu ambacho kiko hapo naona kwamba kuna platform tuanze kama pale ile namba 21, 22, 23, 24 mpaka imefika platform namba 31 kama sikosei. Na ukija hapa imeanza ni platform namba, hapa kuna 9, 10, 11, 12 na kuendelea. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba basi zinapokuja zinakwenda kwenye platform namba fulani. Kwa hiyo unapokuwa kama mtu si kama ni mgeni, huna sababu ya kuonyesha kwamba ni wapi unaenda kupandia basi lako, kwa sababu kuna display inaonyesha kwamba basi fulani liko sehemu, liko platform namba fulani. Hapo kuna display yako. Kwa mfano kama unakwenda Brussels, unajua kwamba basi lako kwenda Brussels la saa 4 na dakika 20 liko platform namba 21 au gate namba 21. Ni kama vile airport. Yeah, na hapa ni mahali ambapo unaweza kununua tiketi yako. Yaani kila kitu kinakwenda automatic. Yeah, hakuna kukumbana na agent wala mpiga debe wala kitu chochote. Hii ni platform namba 14. Kwa mfano umenunua tiketi ya basi tuseme Flixbus, alafu unakwenda Brussels. Ukienda kwenye kile kibao kikuu pale, ile display inakuambia kwamba Flixbus na kwenda Brussels, labda Flixbus namba N3204 iko platform namba 4, namba 14. Na ukifika kwenye platform namba 14 unakumbana pia na hii display ambayo inakuonyesha kama inafai inakusema N300 N3204 Flixbus Brussels saa 5 dakika 5, na inakuonyesha direction kwamba kutoka hapo inapita wapi na wapi na wapi na wapi na inafika wapi. Ni rahisi sana kupata gari yako na kutopotea kwa sababu kuna kila taarifa zipo hapa. Platform zote zina display za kuonyesha gari, namba ya gari, wapi inaenda, inaondoka saa ngapi. Yaani ni utaratibu wa kisasa kabisa yani. Kwa kitu ambacho kinapungua tuseme kwenye kituo cha mabasi cha Magufuli ni utaratibu kama huu. Kituo cha mabasi cha Magufuli kina watu kibao, wapiga debe, wa machinga. Ukinunua tiketi, ukifika tu pale unaenda wapi, unaenda wapi, sijui umekata tiketi, yani kuna maswali mengi. Lakini kwa kuliangalia jengo la Magufuli ni jengo nzuri sana, na ukiweko tu utaratibu hata wa platform kwamba kuna kutoka namba, kuna yanapopaki mabasi kuna kuwa na platform numbers namba 1, 2 mpaka ngapi, na unakuwa unajua kwamba ukikata tiketi yako basi liko platform namba 9 kwa mfano, hata kama hakuna display, lakini kukiwa na platform numbers na unajua kwamba unaenda na namba ngapi, yani ule kusumbuana kunakuwa hakuna. Pale juu chini ya namba 6 ukiangalia vizuri kuna speaker. Kwa hiyo ina matangazo na nini, unasikia kwenye kila platform kuna speaker, unajua kinachoendelea. Kila platform ina viti vya kusubiria abiria, pia kuna wireless internet. Yani hii ndio maana halisi ya Ulaya. Hapa una wifi internet hapo, free wifi. Mabasi ni ya kisasa kabisa, mabasi ya ghorofa chini na juu. Hapa kuna Flixbus ya kijani, pale kuna RegioJet. Ile RegioJet ni ya Jamhuri ya Czech, ni kampuni ya Jamhuri ya Czech. Hii Flixbus ni kampuni ya Ujerumani. Unaona kumetulia kabisa, hakuna vurugu wala nini, kila kitu kinakwenda kwa utaratibu kama vile airport. Yani stendi hii na airport vina utaratibu ule ule. Kitu ambacho hakipo hapa ni security check. Basi ndio ambacho kiko tofauti, lakini maduka, tuseme terminal building, maduka, sehemu ya kununua tickets, yani utaratibu wa airport vile vile ulivyo ndani kwenye terminal ndio hivyo hivyo, kasoro tu security check basi. Ya, kama una mizigo mizito na unahitaji mahali pa kuhifadhi, kwa mfano labda umefika hapa asubuhi na unatakiwa uondoke jioni alafu na mizigo mizito, Unaiweka katika hizo loka, unalipia tu pale, unajifungia, unachukua funguo yako, unaingia mtaani. Alafu baadaye jioni ukija unachukua mzigo wako na kuendelea na safari. Hulazimiki kuzunguka na mzigo wako mzito mitaani. Na hapa kuna ramani ya stendi jinsi ilivyo, jinsi ilivyopangika. Kwa hiyo kwa mfano umeshakata tiketi, alafu unajua kwamba basi lako liko labda platform namba 33 na hujui iko wapi, ukiangalia hapa inakuonyesha kuna kuanzia namba 1 mpaka namba 33. Yaani rahisi sana yani kupata basi lako na kusafiri bila usumbufu wa aina yoyote. Na hapa ni ndani ya jengo la abiria. Hiyo kijani unayoiona hapo ni platform hizo. Hayo ni mapaa ya platform. So humu ndani kuna kiyoyozi, nje kuna baridi ya kufa mtu. Unaweza kuona hapo juu ya hiyo paa kuna barafu. Hapa niko ghorofa ya kwanza. Humu ndani kuna kiyoyozi, kuna joto zuri kabisa. Alafu chini huko chini hapa, hii ni sehemu ya kukalia, unaweza kulala hapa, kuna mshikaji kalala pale. Alafu hapa kuna, kule ni nje upande wa pili, kule kuna barabara kuu. Hapa kuna lift ambayo inakushusha chini na kupeleka juu. Ukiangalia kule chini sasa kuna maduka, kuna vyoo, kuna sehemu za kununulia ticket, kuna dispenser za kama hutaki kuongea na mtu unataka kununua soda na nini, pale kuna dispenser unatumbukiza zako pesa na sarafu, unapata kitu unachotaka. Kwa kuhitimisha tu naweza nikasema kwamba sisi wa Tanzania tunapiga hatua nzuri sana kwa kujenga stendi za kisasa ambazo nchi nyingi za Afrika hazina. Kitu ambacho kimebakia tu ni kuwa na utaratibu mzuri wa namna mabasi yanavyopaki, platform number, abiria anajua anaenda wapi. Ule utaratibu wa kuvutana vutana tu bila utaratibu, unavutwa kuku, unavutwa kule, sio nini unaenda, sio nini unakata tiketi, tiketi ya basi gani sijui. Inawakera watu wengi hasa wageni. Lakini tukiwa na utaratibu kama waliopo, sio lazima tuwe na utaratibu kama huu. Huu utaratibu umeenda mbele sana. Hata ukiwa tu na namba tu, namba 1 2 3 mpaka ngapi, ukikata tiketi unajua basi lako liko tiketi liko platform namba fulani, basi inakuwa inaenda sawa. Sasa tuingie mtaani tuangalie vitu vingine kama stesheni ya treni na mitaa mbalimbali ya jiji la Berlin. Twende pamoja. Kusema ukweli, Berlin ni mji mchafu sana yani. Kuna grafiti, takataka mitaani. Wenyeji wenyewe wa Ujerumani wanasema kwamba Berlin sio Ujerumani. Wanasema Ujerumani ni Frankfurt, Hamburg, huko ndio Ujerumani. Huku da. Hawa watu ni matajiri lakini wachafu yani. Yaani mji mzima utafikiri wanaokaa ni masela yani. Nimetumia treni za underground U-Bahn, vituo vya treni ni vichafu. Nimetumia City Train S-Bahn kama hiyo inapita juu, vituo vyao nao ni vichafu. Treni ni chafu, nyembamba kama zile daladala za zamani zile au za Arusha zile wanaita vifodi. Huu mtaa wanakaa watu, tena watu wenye hela kabisa. Yaani unaweza kuona kwamba Kigali na Dar es Salaam ni kusafi kuliko huko. Watu ambao hawajafika, watu wa Tanzania ambao wanaishi Ujerumani, sasa Berlin, ambao kama hawajawahi kufika Prague au Vienna, wanaweza wakabisha. Maana Prague ni safi na majengo ya zamani lakini yanakarabatiwa na pendeza. Vienna ni kusafi kweli kweli. Hii ndio Berlin, huku ndio Ulaya sasa, ndio kama hivyo. Watu wanaishi hapa. Sio wakimbizi wala. Uchafu umezidi mno. Anyway, unasema kizuri hakikosi kasoro, basi tuangalie vitu vizuri. Hii ni Berlin Hauptbahnhof, Berlin Main Train Station. Ukubwa wa station hii ni sawa sawa na station za Dar es Salaam 5. Anyway, hawa watu walishatuibia madini enzi za ukoloni, labda ndio zimewasaidia kufika hapo walipofika. 29 tuone kukoje. Humo ndani kuna mchanganyiko wa hatari sana. Kuna mambo mengi, treni nyingi zinaingia hapo, treni za mjini tunaita S-Bahn, treni za masafa marefu pia ziko humo ndani, maduka, kila kitu, supermarket ziko humo ndani.
Pita pita zangu za mtaa kwa mtaa nikakumbana na makumbusho ya Tanzania, historia ya Tanzania na ukoloni wa Ujerumani nchini Tanganyika wakati huo. Jengo hili la makumbusho lilijengwa mwaka 1443, likabomolewa wakati wa vita kuu na likajengwa tena mwaka 2013.
Hiyo hapo ni ngoma ambayo ngoma hiyo hutumika kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano siku za nyuma ilikuwa ni ngoma ambayo ikipigwa.
Akaiba kipindi wakaondoka naye, hao wenyewe ile ngoma hii mpaka sasa hivi hawajui iko wapi, unaona, hawajui iko kitu gani.
Ikulu ambako ndio maskani yake. Kwa kweli mimi binafsi ninahitajia kwa sababu
Naam, nimepata ladha ya nyumbani, nimekumbuka nyumbani, nimeona hapa vitenge na ngoma na kila kitu, vitu ambavyo viliibiwa na wakoloni siku hizo za nyuma. Basi naomba kuishia hapo hadi wakati mwingine nitakapokuletea episode ya mwisho ya Berlin. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante sana na kwaheri kwa sasa.